Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo. Yanga wako Algeria watapambana na CR Belouizdad ya huko kwenye mechi ya kwanza ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, lakini huku nyuma watani wao Simba kuna eneo wanataka kuwagusa ambako kama watafanikiwa kutakucha. Simba wamefanya jaribio zito la kutaka kumng'oa juu kwa juu kiungo wao Mkongomani Max Nzengeli Mpia ambaye alipiga mabao mawili dhidi ya Simba kwenye ushindi wa mabao 5-1 katika mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Simba wamepiga simu kwa klabu ya zamani ya Nzengeli ya Union Maniema ya DR Congo na kumwaga ofa nzito wakijua kwamba huenda kiungo huyo yuko Jangwani kwa mkopo kama ilivyowahi kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi. Hata hivyo, kwa upande mwingine Simba wamejibiwa kwamba Nzengeli ni mali halali ya Yanga na kwamba kama kuna hatua za kumuuza licha ya Maniema watapata mgao wao, lakini watu wa kwanza watakaosimamia biashara hiyo ni watani wa Jangwani, hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club. Simba hakuridhika, wakaingia mfukoni na kutoa ahadi nzito kwamba mabosi yao wa Maniema basi walianzishe kwa kutaka kumchomoa, kisha wao watamwaga fedha za kufuru mara mbili ya zile ambazo Yanga walilipia. Pia Nzengeli mwenyewe atakunja mkwanja mrefu huku akitaka kumlipa kitajiri mara 2.5 ya mshahara ambao analipwa na Yanga, hadi ambayo mabosi wa Maniema baadhi ya wakili ikawaruka wakawacheki na watu wa Yanga kuwajulisha hali hiyo. Baada ya jaribio hilo, kwa upande mwingine ni kwamba bosi wa juu wa Maniema amegoma kukubali mtego huo wa Simba akitaka kwanza kuzungumza na mabosi wenzake wa Yanga hata mchezaji kwanza. Simba iliwahi kumtaka Nzengeli wakati Yanga inataka kumchukua, lakini ghafla mabingwa wao wakashtua, kisha rais wao Engineer Said akamaliza biashara haraka na kumshusha nchini ili asiende kusumbuliwa akiwa huko kwao. Mratibu wa Maniema Guika pia, ingawa hakutaka kuliongelea hilo kwa undani, alikiri kuwa Simba bado wanamtaka Nzengeli, lakini wazungumze kwanza na watani wao Yanga, ambapo pia alishawaambia kuhusiana na simu za Msimbazi. Tunanukuu maneno ya kiongozi huyu Guai pia anasema hivi: Simba wanamtaka Maxi muda mrefu, hata wakati Yanga wanamchukua walikuwa bado na wao wanamtaka, walikuja lakini tumewaambia wamtafute Yanga waongee nao, wakisema watamuuza, sisi tutazungumza na Yanga kujua tutapata kipi, ila yupo pale kwa mkataba wa Yanga wa miaka 2, alisema Kapia. Pia akasema hivi: mimi sijajua kama Yanga wataweza kuwazuia kama sisi tulivyowazuia. Hayo ni mambo yao, sisi tunafurahia kumuona Maxi anaendelea kufanya mambo makubwa kule Tanzania. Lakini ndani ya msimu wa kwanza akiwa na Yanga msimu huu, Maxi amekuwa kwenye kiwango bora sambamba na kuingia ndani ya kikosi cha kwanza. Tayari ameshafungia timu hiyo mabao 7 akiwa ni mmoja kati ya vinara wafungaji mabao kwenye ligi kuu ya NBC sambamba na Stephane Aziz Ki na Jean Baleke wa Simba ambao wote wana idadi sawa ya mabao kufunga magoli 7. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wameweza kufanya mazungumzo na viongozi wa Maniema kuwajulisha kwamba wanamtaka mchezaji huyu Max Nzengeli Mpia na wako tayari kulipa dau mara mbili ya lile ambalo Yanga wamelitoa, lakini kwa upande mwingine watakwenda kumlipa mshahara mara 2.5 ya mshahara anaopokewa Yanga Max Nzengeli Mpia. Lakini viongozi wameweza kuambia kwamba kama Yanga wanamtaka, kama Simba wanamtaka Max, basi wazungumze na uongozi wa Yanga kumnunua mchezaji huyo. Basi kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Maniema wao watakuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, lakini wao wanajivunia kuona Mkongomani Nzengeli akifanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, kwa upande wako swala la Simba kuchokonoa kiberiti ama kutikisa kutaka kumsajili Max Nzengeli Mpia, wewe nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment hapo kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.